Wasikilizaji na watazamaji wa Star Extension Radio, tunawakaribisha kwenye idhaa ya Kiswahili. Naitwa Isidore Kashule kutoka Moba, jimboni Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Na kwanza ni habari kwa ufupi. Kitengo cha shule ya msingi, sekondari na kiufundi Moba ya kwanza chafanya mdalo wa kufungua mwaka wa masomo 2018 na 2016 siku hii ya Jumamosi Septemba 22 baada ya kufunguliwa rasmi hapo Septemba 3 nchini DRC. Tume Huru ya Uchaguzi kitengo cha Moba yakamilisha majifunzo kuzidisha kiwango cha vijakazi wa tume hiyo watakaohusika na kuwafunza viongozi wasimamizi wa ofisi kwenye senta ya kupigia kura kwa uchaguzi wa Disemba 23. Na shirika la Search for Common Ground la unda kamati litakalohusika na upekuzi kwa masuala ya amani katika tarafa ya Moba. Ayo ni baada ya kutoa mafunzo kuhusu visa vinavyozuia amani na kutenganisha jamii. Habari kamili. Kitengo cha shule ya msingi, sekondari na kiufundi Moba ya kwanza kimefanya mdalo wa kufungua mwaka wa masomo 2018 na 2016 siku hii ya Jumamosi Septemba 22 baada ya kufunguliwa rasmi hapo Septemba 3 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mdalo huo umefanyika katika kijiji cha Elia kiliyoko pembezoni mwa mji wa Kirungu upande wa kusini. Wakiwahutubia mamia ya wahudhuriaji, kiongozi wa kitengo hicho cha shule amesema mdalo huo umefanyika kwa sehemu ya kuhamasisha wakazi kuwapeleka watoto wao shuleni kwa mwito wa serikali. Kapulula Kabeke Isidore ameitisha wakazi kuwapeleka watoto wao shuleni bado ingali mapema.
Leo ni kwetu huku Kumoba tunafanya hii lancement, tuwapeleke watoto wote kumasomo kwa bila kuchagulia, ikiwa mtoto mwanaume au mtoto mwanamke, wote tuwapeleke kumasomo. Ni masharti yetu sisi wazazi. Kama tuwapeleka watoto kumasomo, tujikaze kuwapeleka. Hapa tuko presque kumwisho wa mwezi wa kenda, leo tuko le 22. Tufanye nguvu kwa jinsi siku ya kwanza wale watoto ambao hawa kwenda kwa masomo au anza kwenda kwa masomo, tuwapeleke kwa masomo nao waanze masomo. Tusiseme kwa ajili ya malipo. Serikali alifanya nguvu kwa hii mwaka, tunaona hata sisi wenyewe kama malipo iliweza kushuka hako. Mwaka jana tulilia sana, na si ile malalamiko tulifikisha kwa ngazi ya juu, na ngazi ya juu ilisema hapana, tuwasikieko, ni watoto wa Kongo, watoto wa nchi. Ni kweli serikali aliweza kupunguza kwa malipo, kumbe sasa ni sisi tujikaze, tusema sema hatupatai kitu ile kidogo tunapata, tuone jinsi ya kuitumikisha mzuri, toshe pawe ya kula na ya kusomesha kwa watoto wetu, kwa sababu ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Tunaita tu kila mzazi akamate ile jukumu yake ya uzazi ya kupeleka kila mtoto kwa bila kuangalia asa nifundishe kwa watoto wadogo, wengine wabaki. Hapana, kila mtoto anastahili kwenda ku masomo.
Wakati huo huo, administrator wa tarafa wa siasa na udhamini Kilila Kalonga Laurent amekazia mwito wa viongozi wa shule na kusema kuwa serikali itachukua hatua kali kwa wazazi watakaopuuza mito ya serikali kuhusu elimu ya watoto.
Tutawaomba wazazi, siku ya leo tumekutanika hapa ni kwa ajili ya kufungua mwaka wa masomo 2018 na 2019. Ninajisikia furaha sana kukutanika mahala hapa kwa sababu teritwara yetu ndiyo teritwara iliyozaa mwanafunzi wa kwanza mutu aitwaye kwa jina la Stefano Kaozi. Kwa hiyo teritwari ya Moba ni teritwari inapaswa kujisikia sana fier inapotajwa masomo. Yote haya tunayazungumza si kwa ajili ya wale watoto hapa, ni kwa ajili yenu nyinyi. Bila nyinyi hawa hawatasoma. Sisi kama serikali tutaambia watu wa usalama siku fulani fulani watamishtukia hapo. Tunakuja tunakutana, mtoto anazubazua mugini, tunamsombelea, baba yako yuko wapi? Ni hapa. We baba, Malipizi yako utatoa pesa ya mwaka mzima ule mtoto juu usikamkoseshe tena masomo.
Watu wengi wakiwemo viongozi wa shule, asasi za umma, serikali na wanafunzi wameshiriki mdahalo huo. Wamama na wababa wapatao 57 wamenufaika mafunzo ya haraka ya kujua kusoma na kuandika na kuhesabu. Mafunzo hayo yametolewa kwa mwezi 6 katika kijiji cha Maseba Mwindi, udongo wa Mwindi, nchi ya Kansabala, kaskazini magharibi mwa tarafa kwa umbali wa kilomita 30 na mji wa Kirungu. Mafunzo yanayoandaliwa na shirika la Lipedem kwa ungwaji kipesa na shirika la Food for the Hungry FH kwa ufupi, kwa ajili ya huduma kwa watu wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Akiwapa vyeti vya kumaliza elimu hiyo, koordineta wa shirika hilo amesema lengo ni kutaka kuinua kiwango ili kuwapa watu wao nafasi ya kujiendeleza kwa maisha ya kijamii.
Selon l'UNESCO, le monde compte 4 milliards de personnes analphabètes, tout âge confondu, jusqu'en 2015.
Kulingana na UNESCO, dunia inahesabu miliardi 4 ya watu wasiojua kusoma na kuandika wa umri wote hadi mwaka wa 2015.
La RDC, notre pays, comptait 18 millions de populations analphabètes, dont 80% composés de femmes et filles. Dans la province du Tanganyika, le taux d'analphabétisme est estimé à 60% selon les enquêtes menées en 2016 par les acteurs de l'éducation formelle.
DRC nchi yetu inahesabu milioni 18 ya watu wasiojua kusoma na kuandika, kati yao asilimia 80 ni wanawake na watoto wa kike.
Et de ces 60%, les femmes et filles constituent une moyenne de 85%.
Katika jimbo la Tanganyika, idadi ya wasiojua kusoma na kuandika inafikia asilimia 60 kufuatia uchunguzi wa 2016.
Car une femme sur 10 sait lire et écrire en milieu rural profond. Et 3 femmes sur 10 savent lire et écrire en milieu urbano-rural. Adopté en 1915, les objectifs pour le développement durable promettent l'accès à une éducation de qualité même ainsi que les possibilités d'apprentissage tout au long de la vie.
Na katika asilimia wanawake wanafanya karibu idadi ya asilimia 80. Na mwanamke mmoja juu ya 10 anajua kusoma na kuandika kwenye maeneo ya ndani ya vijiji.
L'une des cibles des objectifs 4 ODD est de veiller d'ici 2030 à ce que tous les jeunes et une portion considérable d'adultes hommes et femmes sachent lire et
Wanawake 3 juu ya 10 wanajua kusoma na kuandika kwenye eneo ya majiji. Ikikubaliwa mwaka wa 1915, malengo ya maendeleo ya kudumu ODD imekubali mafunzo sawa kwa usawasawa muda wa maisha yote.
Nous demandons au gouvernement provincial, aux partenaires financiers. Adopté en 1915, les objectifs pour le développement durable, ODD, promettent l'accès à une éducation de qualité sur un même pied d'égalité, ainsi que les possibilités d'apprentissage tout au long de la vie.
Moja ya malengo 4 ya ODD ni kuona ifikapo mwaka wa 2030 vijana wote na idadi ya kutosha ya wakubwa wa kiume na wa kike wajue kusoma na kuandika na kuhesabu.
L'une des cibles des objectifs 4 des ODD est de veiller d'ici 2030 à ce que tous les jeunes et une portion considérable d'adultes, hommes et femmes, sachent lire, écrire et terminer nos propos.
Kwa kumaliza, naiomba serikali ya jimbo na kwa wafadhili kuchukulia kabisa kuwafundisha vijana wajue kusoma na kuandika na kutoa fedha zaidi, kwani haiwezekani kuweza kuyafikia maendeleo ya kudumu kwenye watu hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu.
Nous demandons au gouvernement provincial, partenaires financiers de prendre en compte aux moins jeunes et adultes en mettant un paquet conséquent pour appuyer car on ne peut pas asseoir un plan de développement dans une communauté où le taux d'analphabétisme est élevé.
Nao wanufaika wa mafunzo hayo wamesema kusifu shirika hilo, kama anavyosema mmoja wa wanufaika ambaye amejua kusoma na kuandika kwa Kiswahili.
Ni sisi wanafunzi wa hapa Maseba tunapiga aksanti sana kwa sababu kwa msaada wenu, kwa sababu tulikuwa vipofu, lakini kwa sasa tunajua kusoma, kuandika pia na hesabu. Mungu amibariki kwa maendeleo yenu yote. Wote kwa pamoja tunasema asante.
Hata hivyo, administrator wa fedha, uchumi na maendeleo amesema kupongeza lengo na juhudi ya shirika hilo. Gabin Mutombo Mushiba amelitaka shirika hilo kuendeleza mafunzo baina hiyo ili kuwapa sehemu zaidi wasiojua kusoma na kuandika kupata majifunzo.
Na waféliciter sana bale ba apprenants leo banakuwa na bagage ya kusema hatutabakilia hapa hata leo FH anaenda, tubakie tucontinue ile enseignement tunapata leo. C'est pourquoi tamiomba we mama, we baba, ulipata hii enseignement leo iservi de leçon, isaidie même plus tard bale abayajifunza.
Mbali na kijiji cha Maseba, mafunzo hayo yanatolewa pia na kwa wamama na wababa, vijana wa kike na wa kiume katika vijiji vya Mutambala, Kiluya na Kayabala ndani mwa tarafa ya Moba, limesema shirika hilo la Lipedem. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili kunako Star Extension Media. Tume Huru ya Uchaguzi kitengo cha Moba imetoa mafunzo kuzidisha ujuzi kwa vijakazi wa tume hiyo watakaohusika na kuwafunza viongozi watakaosimamia ofisi kwenye senta ya kupigia kura kwa uchaguzi wa Disemba 23. Akizungumza kwenye vyombo vya habari, mwenyekiti wa kitengo hicho Fredi Kalombe amesema
Ça fait partie de la grande activité du repérage.
ndiyo ni mojawapo ya kazi kubwa ya reperage kwa lengo la kujihusisha na usawa wa eneo ya masomo, senta masomo itakayokuwa eneo ya uchaguzi.
Le repérage a comme objectif de s'assurer de la viabilité des sites des écoles qui vont abriter les élections. Nous voulons déjà être sûrs pour savoir est-ce que telle école existe, telle autre a été brûlée, pourquoi il faut remplacer et voir tous les chefs d'établissement et ensuite afficher les listes provisoires.
Tunataka tayari kuwa na uhakika kujua kama ile shule ipo na ile imeungua ili kuweza kuibadilisha na kuona viongozi wa shule na tena kubandika hadharani orodha ya muda ya wapiga kura ni ile ya muhimu.
Nous voulons afficher les listes que chaque électeur puisse voir où il va aller déjà à l'avance.
Tunatamani kubandika hadharani orodha ya wapiga kura kwa muda, kila mpiga kura aweze kuona ni wapi anapashwa kwenda kupiga kura mbele ya wakati, kwani wakati uliopita kuna wale waliofanya safari ndefu bila ya kujua ni wapi wangepashwa kupiga kura.
Que la fois passée, sans savoir exactement où. Maintenant, on leur donne l'occasion de vérifier l'endroit où il va aller. Certains ont fait deux cartes de Nous voulons afficher les listes provisoires des électeurs, que chaque électeur puisse voir où il va aller voter, déjà à l'avance.
Sasa tunawapa muda kuona ni wapi wataenda kupiga kura, kwani wengi walipata kadi mara mbili kabisa, kadi moja imeharibiwa, na kama alijiorodhesha mara mbili watamwacha kwenye nafasi moja.
Parce que la fois passée, il y a des gens qui ont fait des kilomètres sans savoir exactement où ils doivent voter. Maintenant, on leur donne l'occasion de vérifier l'endroit où ils vont voter. Parce que certains ont fait deux cartes. Certainement, pour l'une de ces cartes, on les a enlevées. Ils doivent voir l'autre endroit.
Hiyo ni kurahisisha kwa kila mmoja kupiga kura Disemba 23.
S'il a fait un doublon, on va le laisser à un seul endroit. Donc, il doit savoir ce point-là. C'est pour permettre à tout le monde de voter facilement le 23 décembre.
Kufikia hivi sasa maandalizi ya uchaguzi huo wa rais na bunge yanaendelea, yakiwemo kuhamasisha umma dhidi ya mashine ya kupigia kura. Bila shaka uchaguzi utafanyika, watu waondoe hofu kwa wale wanaosema hakutakuwa na uchaguzi mwaka huu wa 2018, amesema Fredi Kalombe. Shirika la Search for Common Ground limeunda kamati ambalo litaendelea na upekuzi kwa masuala ya amani. Kamati hilo limeundwa baada ya kutolewa mafunzo ya masiku mawili dhidi ya vikwazo vya amani na muungano wa kijamii, hivyo kupanua ujuzi. Katika mafunzo hayo vimepekuliwa vikwazo baina kadhaa vinavyokwamisha misingi ya amani na kutenganisha jamii, ambavyo kamati hilo litafuatilia kufuatia ajenda ya kazi iliyokusudiwa wakati wa mkutano huo. Kazi hiyo inadhaminiwa kifedha na shirika la Food for the Hungry FH kwa ufupi, kwenye mpango Tuendelee Pamoja ya pili unaolenga mabadiliko na maendeleo ya jamii. Na hatimaye Mahakama Kuu jimboni Tanganyika inaendelea na kupekua zaidi mauaji ya sultani mkuu wa nchi ya Kansabala Kisimba Kabonde Albert aliyeuawa na wanamgambo Mai Mai mwezi Juni uliopita mwaka huu. Taarifa hiyo imetolewa na Sultani Mwele Kalimina ambaye amekuwa miongoni mwa watu walioitishwa kwenye mahakama hiyo wiki iliyopita kutoa ushuhuda zaidi kwa mauaji hayo. Kalimina amesema wote washuhuda 7 pamoja na watu 11 wanaozuiliwa kwa kesi hiyo wamesikilizwa siku ya kwanza Septemba 17. Washuhuda wameamuriwa kurudi na watuhumiwa wanaendelea kuzuiliwa. Miongoni mwa watu 11 wanaozuiliwa kuhusu kesi hiyo wamo masultani wa Udongo, Malibu, Mazonde na Mwindi. Upekuzi zaidi kwa mauaji hayo unaendelea, lakini bado hajakamatwa kiongozi wa wanamgambo Mutono ambaye ameelezewa ameongoza mauaji hayo, huku viongozi wa serikali tarafani na watu husika wakionekana kupuuza msako kumsaka Mhalifu huyo. Na huo ni mwisho wa taarifa ya habari. Kwa kumaliza, uwapa tena muktasari wake. Kitengo cha shule ya msingi, sekondari na kiufundi Moba ya kwanza chafanya mdahalo wa kufungua mwaka wa masomo 2018 na 2019 siku hii ya Jumamosi Septemba 22 baada ya kufunguliwa rasmi hapo Septemba 3 nchini DRC. Tume Huru ya Uchaguzi kitengo cha Moba yakamilisha majifunzo kuzidisha kiwango cha vijakazi wa tume hiyo watakaohusika na kuwafunza viongozi wasimamizi wa ofisi kwenye senta ya kupigiwa kura kwa uchaguzi wa Disemba 23. Na shirika la Search for Common Ground la unda kamati litakalohusika na upekuzi kwa maswali ya amani katika tarafa ya Moba. Hayo ni baada ya kutolewa mafunzo kuhusu visa vinavyozuia amani na kutenganisha jamii. Nikiwashukuru Chief Officer Atanazi Mukea na Coordinator Manager Christian Biorogan na wote waliosikiliza idhaa za Kiswahili. Mimi ni Isidore Kashulwe kutoka Moba, nasema hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.